Aprili 9, 2026, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amefikisha mwaka mmoja tangu kukamatwa na jeshi la polisi na kusota mahabusu kule gerezani, ambapo hapa nitakuwekea kumbukumbu ya video ya siku aliyokamatwa na jinsi alivyokamatwa na jeshi la polisi kule Mbinga mkoani Ruvuma alipokuwa akifanya operation ya No Reform No Election, ambapo Chadema kufuatia mwaka mmoja wa Tundu Lissu gerezani wameandaa vitu vingi, ikiwa ni pamoja na wao pia wameposti video ya kumbukizi kukamatwa Tundu Lissu, ambapo kupitia kurasa ya mitandao ya kijamii wameandika hivi ndivyo Mheshimiwa Tundu Lissu alivyokamatwa na jeshi la polisi tarehe 9 Aprili 2025 katika wilaya Mbinga mkoa wa Ruvuma, akiendelea na operation No Reform No Election. Mheshimiwa Lissu ametimiza siku 365 leo, yaani mwaka mmoja tangu akamatwe kwake. Lakini ukiachana na hiyo, pia Chadema waliandaa baraza la kidigitali ambapo litajadili mwaka mmoja tangu kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu katika wilaya Mbinga kwa tuhuma za uhaini, ambapo mgeni rasmi kwenye baraza hilo ni Mheshimiwa Edwin Sifuna, huyu ni katibu mkuu wa chama cha ODM kule Kenya. Lakini pia wanasiasa maarufu, wanaharakati na watu maarufu kwenye upande wa siasa tofauti tofauti watakuwepo katika baraza hilo la kidigitali, akiwemo John Heche, makamu mwenyekiti Chadema, mwanaharakati Maria Sarungi, lakini Rugemeleza Nshala, mwanasheria mkuu wa Chadema, John Mnyika, katibu mkuu Chadema, Deogratias Munishi, makamu mwenyekiti DUA EAC, lakini pia Saidi Mzee Saidi, makamu mwenyekiti Chadema kule Zanzibar, lakini vile vile Jenerali Ulimwengu ambaye ni mchambuzi wa mambo ya siasa na utawala bora. Hao wote watakuwepo katika baraza la kidigitali. Ukiachana na hiyo, Chadema wameandaa vitu vingine vingi ambavyo nitakuletea baada ya posti, lakini pia watu wengi wameweza kumposti Tundu Lissu wakiandika lolote kufuatia mwaka mmoja kuwa gerezani. Sasa twende tukatizame video ya kumbukumbu ya siku ambayo Tundu Lissu alivyokamatwa kule Mbinga na jinsi ilivyokuwa. Kikubwa zaidi, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito za ndani na zenye uchambuzi kama hizi. Nitakuletea vitu tofauti tofauti juu ya mwaka mmoja wa Tundu Lissu kuwa gerezani. Twende tukatizame video jinsi alivyokamatwa.
Sitaki tena. Nimekuja, tumefanya mkutano wa amani. Hebu nisikilize basi. Nisikilize basi. Tumefanya mkutano wa amani hapa. Tumefanya mkutano wa amani. Tumemaliza kwa amani. Sasa mimi nafahamu michezo ya jeshi la polisi na ya CCM wanaowatuma. Mimi hapa naelewana. Sasa amesema nisiingie kwenye gari. Nisiingie kwenye gari. Hamna. Si tunakatazwa kuingia kwenye gari? Tutalala hapa. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Tutalala hapa. Tusichezeane. Tusichezeane. Tusichezeane.
E bwana, kama ulivyoona hiyo ndio video ya tarehe 9 Aprili 2025 Tundu Lissu alivyokamatwa. Nikukumbushe tu kwamba baki na sisi, tutakuletea matukio zaidi juu ya kumbukizi ya mwaka mmoja kukamatwa kwa Tundu Antipas Lissu ambavyo vitafanywa na vinaendelea kufanywa na wanachadema lakini wa Tanzania mbalimbali.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.